إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu Waislamu, uhai wetu wa dunia ni uhai kwa ajili ya matayarisho ya akhira. Ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ni shamba kwa ajili ya mwanadamu kulima vizuri ndani ya shamba hili, kuweka mbegu nzuri na hatimaye aje avune kilichokuwa kizuri huko akhira. Leo ni wakati wa kulima na kesho ni wakati wa kuvuna, na ndiyo maana Allahu azza wa jal akatupatia nafahat na mawasim, misimu ya kheri. Unamalizika msimu, unakuja msimu mwingine, inamalizika kheri hii inafuata nyingine. Allahu azza wa jal unakuta kwamba anatuwekea khairat na barakat. Hivi sasa tumekabiliwa na huu mwezi ambao ni mwezi una kheri nyingi, nao ni mwezi wa Shaaban. Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu amesema, qultu ya Rasulullah, nilimwambia ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, sijakuonapo kufunga katika mwezi wowote kati ya hii miezi kama unavyofunga katika Shaaban. Nini siri ya hili ya Rasulullah? Akasema, dhaka shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan, huo ni mwezi ambao watu wanaghafilika nao, uko baina ya Rajab na Ramadan. Ina maana kwamba mwezi wa Shaaban watu wengi wameghafilika nao, wanauona si mwezi wenye kheri nyingi katika ibada na kujipinda. Hili lilimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ajipinde sana katika mwezi wa Shaaban, kwa sababu ni wakati wa ghafla, wakati watu wameiacha siyam, wakati watu wamewacha amal. Kumbe ni mwezi wa maandalizi, ndio mwezi hasa wa Muislamu kupania siyam. Shaaban ilitakiwa aijali zaidi kwa ajili ya matayarisho mazuri zaidi ndani ya Ramadhan. Sababu ya kwanza ni wakati wa ghafla. Sababu ya pili, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, nao ni mwezi ambao amali za waja zinapelekwa kwa rabbil alamin. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, basi mimi ninapenda amali yangu ipelekwe mbele ya Allah, inyanyuliwe amali yangu hali ya kuwa mimi nimo ndani ya siyam. Haya ndiyo aliyoyajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni kawaida wakati fulani inapokuwa waja wamemsahau Mola wao, au mahala fulani ikiwa waja wamemsahau Mola wao, wakati huo au mahala hapo amali ina thamani kubwa mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu huyu mja kawa kati ya wengi, yeye ni wachache, na kuwemo ndani ya wachache kuna kheri kubwa. Wachache ambao wameshughulika wakafaidika na wakati ambapo wengine hawajashughulika na amali hiyo, wachache hawa wanapata thamani kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wa qalilun min ibadi shakur, Allah anasema ni wachache katika waja wangu wanaoshukuru, ni wachache wanaopata ule muda mzuri wa tahajjud. Maana kuna wengi hawasali kabisa sala za usiku, na kuna wengi wanasali mwanzoni ili wakilala wawe wamelala, wakiamka ni kwa ajili ya salatul fajri tu, na wengine wanapendelea waamke kabla alfajiri kwa muda ili wapate ma tayassara min arrakaat, kisha tena waingie katika salatul fajr. Lakini kusali katika ule muda ambao hawasali wanaosali mwanzo wala hawasali wanaosali mwisho, ni muda ambao ameshalala aliyewahi kusali na hakuamka bado anayesubiria karibu na alfajiri. Muda huu una thamani kubwa, na ndio maana Mtume akasema wasallu billaili wannasu niyam, na salini usiku ambapo watu wengine wamelala, wengi wamelala. Muda ule waja wakiutumia muda ule, wakaitumia fursa, fursatul ghafla, fursa ya kwamba wengine wameghafilika, wao wakajipendekeza. Thamani yao ni kubwa mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu wamekuwa wachache kwa wakati ule wanaoabudu. Basi na ndani ya Shaaban Waislamu wengi wanaiacha siamu, wako wengi ambao wanawacha kujipinda. Kumbe ni fursa ya kujikurubisha mbele ya Allah azza wa jalla, kwa sababu Ramadhani imefanana sana na salatu dhuhur. Salatu dhuhri ina kablia na baadia, na ndio sala pekee kati ya sala tano ambazo kabla yake kuna amali ya sala na baada yake hivyo hivyo. Na Ramadhan kablia yake ni Shaaban na baadia yake ni sittatun min Shawwal. Ndugu zangu, hii ni fursa ya kujipendekeza kwa Allah, ni maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Mama Aisha radhiallahu anha anasema kwamba lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahran akthara min Sha'ban wa kana yasumu Sha'bana kullah. Hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga zaidi kuliko anavyofunga katika mwezi wa Ramadhan, na alikuwa akiifunga Shaaban yote. Na katika ziada ya Imam Muslim imekuja kana yasumu Shaabana illa qalila, alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban isipokuwa kidogo sana. Ina maana kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alijipinda na akajua kwamba hii ni fursa, na akataka itumilie vizuri fursa hiyo ili ajipendekeze mbele ya Mola wake, apate khairat na fadhail na istidad, maandalizi mazuri kwa ajili ya Ramadhan. Aliyejiandaa akajipinda mapema, ladha ya ibada ikafunguka, huyu anatarajiwa kufanya vizuri zaidi. Wa hadhuhu min at-tawfiqi awfar, na fungu lake la tawfiki ya Allah linatarajiwa litakuwa kubwa zaidi. Huyu atakuwa muwaffaq musaddad, kwa sababu alifanya himma na bidii, akaonyesha mapema juhudi yake, na Allah akamfungulia milango ya tawfiki yake. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu Waislamu, kwa sababu ya kheri na fadhaili zinazopatikana katika mwezi huu, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mafunzo yanayofundisha kwamba siamu ya siku moja katika Shaaban ni ina fadhila kama kwamba umefunga siku mbili katika miezi mingine. Katika hadithi ya Imran ibn Husayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, asumta min sarari Shaaban, je, umefunga katika zile siku za mwisho za Shaaban? Akasema la, sikufunga ya Rasulullah. Akamwambia, fa idha aftarta fasum yawmain, basi utakapomaliza Ramadhan ukawa tayari ushamaliza siamu ya Ramadhan, funga siku mbili, siku mbili mbadala wa siku moja iliyompita katika sarari Shaaban. Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi anasema katika hadithi hii pana ishara ya fadila ya saumu ya Shaaban, wa anna sauma yawmin minhu ya'dilu sauma yawmayn fi ghairihi, na kwamba kufunga siku moja katika Shaaban ni sawa na kufunga siku mbili katika miezi mingine. Akhdhan min qawlihi fil hadith, kwa kuchukua katika kauli ya Mtume ndani ya hadithi alipomwambia fasum yawmaini makana, funga siku mbili mahala pa siku moja ya Shaaban iliyokupita. Ndugu zangu Waislamu, fadhaili kubwa kiasi gani, khairati nyingi kiasi gani! Watu wanatakiwa wajipinde, waonyeshe himma mbele ya Mola wao na waonyeshe kwamba wanakusudia hasa kufanya maandalizi juu ya huo mwezi wa Shaaban. Maandalizi mema kwanza tunaanza mapema ili tupate taufiki ndani ya Shaaban yenyewe, kwa sababu inakuja katika siku zake za kati na za mwisho, na kila siku zikisonga watu wafanye himma na bidii. Ina maana atakayeanza mwanzo vizuri atapewa taufiki katika muntasaf na awakhir Shaaban. Lakini pia ni maandalizi kwa ajili ya huo mwezi ambao siamu yake ni faridha na khairati zake ni nyingi. Ina maana ya kwamba watu waanze mapema. Shaaban ni mwezi wa matayarisho. Bwana Salamatu ibn Kuhail anasema kana yuqal, ilikuwa ikisemwa shahru Shaaban shahru alqurra, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa maqurra, wanaosoma Qur'an wakashughulika nayo. Huu ni mwezi wao, wanaanza sasa hivi mapema ili wakiingia ndani ya Ramadhan washakuwa wako moto zaidi katika ibada na amali. Habib ibn Abi Thabit ilikuwa ukiingia mwezi wa Shaaban anasema hadha shahrul qurra. Amr ibn Qais al-Mulai inapoingia Shaaban anafunga duka, anafaraghika kwa ajili ya qiraatul Quran. Mambo si hayo tu ndugu zangu Waislamu, uzoeshe mkono mapema kukunjua katika sadaqat ili Ramadhan uwe ashaddu infitahan, ufunguke zaidi mkono.
Naam, hali kadhalika katika salawat na amali nyingine tujipinde zaidi ili milango ya taufiki ifunguke na Ramadhani tuifanye kwa umakini. Nasalullah an yuwaffiqana wa iyyakum lima fihi hubbuhu wa ridah. Allahumma innana nad'uka ya arhamar rahimin wa anta rabbuna wa la ilaha lana ghayruk. Nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula. Allahumma waffiqna ya arhamar rahimin. Allahumma waffiqna ya rabbal alamin. Allahumma innana nas'aluka an taftah alaina abwab alkhairi wat tawfiq. Allahumma ya rab ishfi mardana warham mautana. Allahumma zidna wala tanqusna wa a'tina wala tahrimna wa akrimna wala tuhinna wa athirna wala tu'thir alaina wa ardina warda anna. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim warda 'anil khulafa'i ar-rashidin wa sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma innana nad'uka ya dhal jalali wal ikram an tamunna alaina bimannika wa fadlika wa judik. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Ij'alna min ahli al-Qur'ani wal iman wa tawaffana ya rabbal alamin wa nahnu bika mu'minun wa lirasulika muttabi'un. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.